Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia karatasi ya tatu, na katika karatasi ya tatu tunaangalia hadithi fupi za Mapambazuko ya Machweo. Swali la sita ni hadithi fupi ya Sabina iliandikwa na Winnie Nyaruri Ogechi. Maneno ya ripota huyo yalimwingia Ombati masikioni, yakasalia huko, hayakufika akilini. Mwalimu mkuu aliyepenya kwenye umati uliokuwa umeanza kuwa mkubwa na kumtaka Ombati awaelekeze alikokuwa Sabina. Kabla ya Ombati kuwajibu, Sabina alifika nyumbani amevaa rinda kuukuu, huku harufu ya samadi inamvuka. Ombati aliwafurusha wageni waliokuja kumua Sabina pamoja na mifugo wao. Baada ya kufanya hivyo, alijiunga na Sabina kuhojiwa na kupigwa picha. Alijitanua jinsi alivyotunukiwa kumlea mwana mwepesi masomoni. Swali la A, eleza umuhimu wa muhusika Sabina katika kukuza hadithi husika. Kwa hivyo ukiambiwa ueleze umuhimu wa muhusika, unaonyesha maudhui ambayo yanajitokeza kupitia mhusika huyu, anavyojenga ploti, anavyoendeleza hadithi, anavyoendeleza dhamira na falsafa za mwandishi na sifa za wahusika wengine ambazo zinajitokeza kupitia mhusika huyu. Kwa hivyo kwanza, mrejelewa ni Sabina. Ametumiwa kuendeleza na kukuza ploti ya hadithi kutokana na mgogoro baina yake na familia ya Ombati. Pili, ni kielelezo bora cha wanajamii wanaoenzi masomo na wanaojitolea sambili ili kupata ufanisi katika maisha yao ya halali. Mwandishi pia amemtumia kukashifu ukiukaji wa haki za watoto na kukandamizwa kwao, kwani yeye anakwenda kufanya kazi kabla ya kwenda shuleni, yaani anakwenda kuuza maziwa sokoni kabla ya kwenda shuleni. Kwa hivyo lazima ukionyesha umuhimu udondoe mfano. Ametumiwa au Sabina ametumiwa kudhihirisha maudhui ya uwajibikaji, elimu na ukiukaji wa haki za watoto mayatima. Kwa hivyo anaeleza elimu, kwani tunamwona kuwa anatia bidii masomoni. Tano, ametumiwa kudhihirisha matatizo yanayopitiwa na watoto mayatima. Kila wakati baada ya shule anakwenda kutapakaza kisuzu, ilhali hatuoni binamu zake wakifanya chochote. Sita, amechimuza sifa ya Ombati na Yunuke kama katili, kwani Yunuke anamchapa bila kufuatia alikuwa amechelewa shule akifanya nini. Tano, ametumiwa kufanikisha methali baada ya dhiki faraja, kwani anapitia magumu mwanzoni lakini baadaye maisha yake yanaendelea. Hapa tunaona haya kwa sababu yeye ndiye anafanya kazi nyingi, msururu wa kazi pale nyumbani kwa Ombati na Yunuke. Na licha ya hayo yote anajibidisha shuleni, na ndio maana pale mwishoni tunaona kuwa amefaulu mtihani. Pia anaendeleza sifa za wahusika wengine kama Mike. Mike ambaye ni mwenye utu. Licha ya kuwa alikuwa ameambiwa na mamake asizungumze, asitangamane na Sabina, yeye anakaa naye na kuandamana naye. Swali la ba, kwa kutoa mifano mwafaka kutoka kifunguni, onyesha aina nne za taswira zilizojitokeza. Kwa hivyo unataja hapa aina ya taswira na kisha unadondoa mfano. Kwanza kuna taswira sikivu.
Kwa mfano ni kuhusu kusikia, yalimwingia umbati masikioni. Pili, kuna taswira oni, kule kuona. Hapa ni wakati Sabina alikuwa amevaa rinda kuukuu, na pia uoni ni walimzoazoa juu juu na pale kupigwa picha. Kwa hivyo unaweza kutoa mojawapo ya mfano. Pia kuna taswira mnuso, kuna ile harufu ya samadi inamvuka. Kwa hivyo harufu ya samadi ilikuwa inatoka kwa Sabina, unaweza kunusa. Taswira mguso walimzoa juu juu,